Yuko sawasawa Papida? Yes, tunamweka sawasawa Papida hapa ili tuweze kumsikia kwa uzuri juu ya kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wamekifanya kuhusiana na Mpanzu, jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu sana, na ieleweke Jessica, taarifa hii bwana,
Papida, Papida, Papida.
Tuliweka hadharani na mwisho wa siku imekuwa timilifu.
Simba anapata mchezaji kubwa sana, mchezaji mzuri kubwa, atawasaidia sana kwa finish na speed na kuikala pamoja na timu yote. Ni mtoto yenye ana wasiwasi na batu, anaongea mzuri na kila mtu, iko bien na kila mtu.
Sasa unajua wanasimba wanataka kujua Mpanzu yeye huwa matumizi yake uwanjani ni mzuri akicheza winga ama ni mzuri akicheza kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji?
Akicheza winga anaenda speed sana, speed na anapatia assist mzuri. Sasa akicheza 10 njo anaangalia kila mtu, kila kitu, anaangalia fasi yote. Donc, akicheza 10 sawa, akicheza winga yote sawa kabisa.
Mpanzu nje ya uwanja ni mchezaji wa namna gani kwa maana ya nidhamu? Maana yake inabainishwa kwamba wachezaji kutoka Kongo huwa ni wachezaji wasumbufu sana, wenye changamoto sana.
Hapana, ni mtoto yenye akunywe pombe, asemagi sana, ana tatizo na kila mtu. Hapana, ni mtoto mzuri sana, mtoto mzuri sana kabisa.
Na Papida, pengine yote kwa yote unawaambia nini sasa wana Simba juu ya Mpanzu?
Watu wa Simba wampokee mzuri, atawasaidia sana.
E bana, Elie Mpanzu Kibisagala tayari ni mchezaji wa Simba. Done deal.
Umemtaja majina matatu sasa.
Hatimaye saga Kibisawala.
Kibisawala.
No.
Hatimaye saga limekamilika.
Ha, kabisa.
Mpanzu amesinya wino, ni mchezaji wa daraja la juu sana. Kwa naongea na mwenzangu mmoja yuko Kongo, akaniambia msimu uliopita ukiniambia nikutajie top 3 ya wachezaji hatari Kongo, nitakwambia Philippe Kinzumbi ambaye alikuwa TP Mazembe, nitakwambia Elie Mpanzu ambaye alikuwa AS Vita, and then nitakwambia Basiala. Moja kati ya wachezaji ambao waliperform katika level ya juu sana msimu uliopita. Na ukitazama wachezaji wote hao wamekuwa wanahusishwa na vilabu mbalimbali vya Tanzania hapa. Elie Mpanzu by nature ni namba 10 na career yake muda mwingi amekuwa anatumika kama namba 10, lakini ni versatile player. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza maeneo matatu yote ya mbele.
No.
Unaweza ukamtumia kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji, lakini pia unaweza ukamtumia kwenye flanks zote mbili kwa maana ya kushoto na kulia kama winga. Na ni kwa sababu Elie Mpanzu tunasema ni inverted winger akiwa anatokea pembeni. Si aina ya winga ambaye huwa anapenda kukumbatia mstari. Kwa nini? Ni kwa sababu amezoea kucheza kwenye tight areas, maeneo ambayo ni finyu zaidi. Mtu kama unacheza kwenye namba 10 always huwa unakutana na msitu wa watu katikati ya uwanja. Kwa hiyo lazima uwe na technique na ability kubwa ya kuweza kuficha mali kwenye maeneo finyu. Kwa hiyo hata akiwa anatokea pembeni, si aina ya winga ambaye anapenda kukumbatia mstari. Badala yake anacheza kama winga wa kisasa ambaye anajua muda wa kuwa pembeni, lakini anajua muda wa kupita kwenye half space na kuingia ndani na kufanya vitu vitokee. Ukitazama magoli yake mengi ya msimu uliopita akiwa anatokea pembeni upande wa kushoto, movements zake nyingi zilikuwa zinaanzia kwenye mstari wa katikati, kwenye tunasema way half line. Atareceive mpira, atapiga kwa namba 10 wake, and then atafungua pembeni, atareceive, ataingia ndani zaidi. Mara nyingi sana huwa anapenda kuingilia hapa near post na hapa ndo huwa anafunga. Nadhani ukitazama karibu magoli 4 ambayo alifunga msimu uliopita, yote amefunga kwenye hili eneo near post. Yani kwa sababu movements zake nyingi sana huwa anapenda kupenetrate katikati ya fullback na center back hapa kwenye half space. Ndivyo wanavyofanya mawinga wa kisasa, tunasema inverted wingers. Lakini hizi movement ambazo anazifanya, hakuna beki yoyote anatamani kukutana na winga.
Aina ya Mpanzu kwa sababu muda wote yuko nyuma ya mgongo. Yaani wewe kama ni center back umeconcentrate na namba 9, umeconcentrate namba 10 and then tayari winga namba 11 amefanya movement nyuma yako. Kwa hiyo anachosubiri hapa ni penetration aidha kutoka kwa namba 10 au namba 8, and then ikishapigwa pasi mpenyezo katikati ya center back na center back, yeye ambaye amefanya movement katikati ya full back na center back upande huu wa kushoto ataiwai penetration, atajikuta ni yeye na goalkeeper and then atascore magoli.
Ndio.
Unaweza ukaona. Lakini ukitazama aina ya football wanayoicheza Simba nowadays chini ya coach Fadlu, mara nyingi sana Fadlu anapenda kuwa invite mawinga wake kuingia ndani na kutengeneza idadi ya namba 10 watatu.
Ndio.
Kwa hiyo unatarajia upande wa kulia whatever ni Balua, ni Kibu Dennis atakayekuwa anacheza upande ule au ni Joshua Mutale, basi unatarajia naye atakuwa anatoka pembeni kwenye zoni ya 15 anaingia ndani kwenye zoni ya 14. Jean Charles Ahoua always unategemea kumkuta hapa kwenye zone 14 as a number 10. And then unatarajia sasa na Mpanzu ambaye atakuwa anatokea upande wa kushoto naye atakuwa anaingia ndani. Kwa hiyo tayari ni idadi ya namba 10 watatu nje ya box. Wakati huo mianya imetengenezwa kwa mafullback wa Simba. Shomari Kapombe ana uwezo mkubwa wa kuoverlap, Zimbwe naye ana uwezo mkubwa wa kuoverlap. Watachukua upana wote wa uwanja. Lakini nje ya box kuna idadi ya namba 10 watatu. Kwa hiyo Kapombe akipiga cross ni rahisi Ateba kuingia kwenye box kusukumana na masenta back wa timu pinzani. Masenta back wakifanikiwa kuokoa huo mpira, second balls, ile mipira ambayo imeokolewa inakutana na namba 10 watatu wa Simba nje ya box. Sasa technically Jean Charles Ahoua anaweza akapiga from long range, lakini ukimtazama Kibu Dennis naye anaweza kufanya vitu vitokea, au Joshua Mutale at his best, lakini pia una Elie Mpanzu naye ambaye technically ni mzuri sana. Kwa hiyo Simba kwenye second balls wana advantage kubwa sana ya kuzishinda kwa sababu wana idadi ya namba 10 watatu. Lakini pia Simba kitendo cha kuinvite hawa namba 10 watatu, nyuma yao tayari kuna namba 8, kuna namba 6. Simba pia wanakuwa na idadi ya viungo watano. Kuna kitu kwenye football tunasema tunakiita the overload, yani una wa overload wapinzani, unakuwa na idadi kubwa ya viungo kuliko wapinzani. Kwa hiyo inakufanya wewe kuweza kudominate mechi ya mpira wa miguu kwa sababu tayari una viungo wengi ambao wako katikati, wanaweza kucheza kwenye tight areas, wanaweza wakapiga pasi za kila namna na kufanya vitu vitokee. Kwa hiyo ukitazama Simba wamepata bonge moja la mchezaji as a winger, kushoto kulia anacheza, lakini ukimtaka kwenye namba 10 mwalimu anaweza akaamua kwamba leo Awesu Awesu pumzika, Jean Charles au apumzika, Mpanzu na kuweka kwenye namba 10 and then pembeni labda anakwenda maybe na Balua na Kibu whatever yoyote, bado ana option, yani amepata namba 10 mwingine. So kuna watu walikuwa na question mark kwamba Jean Charles au sio namba 10 ambaye wanamhitaji, lakini mwalimu kwa hili ingizo la Elie Mpanzu ni kwamba wamepata option nyingine kwenye namba 10 ambayo inaweza ikawasaidia. Lakini mimi ninachotarajia zaidi ni kuwaona wanacheza pamoja. Jean Charles kwenye namba 10, Mpanzu hao anatokea wide. Na unaweza ukawa unategemea fluidity baina ya Mutale na Mpanzu. Kuna muda maybe Mutale atakuwa kushoto, Mpanzu ataenda kulia kwa sababu wote wanatumia miguu yote miwili, na ni ngumu sana kwa ma center back wa timu pinzani au ma full back kuweza kudili na aina ya wachezaji ambao muda mwingi wana shift. Yani hujui Kibu yuko wapi, hujui Mutale yuko wapi, hujui Mpanzu yuko wapi. Yani all the time. Ukijitahidi kumkaba Mpanzu kwamba maybe nitamkaba mguu wake wa kulia au wa kushoto ndo unafanya kazi sana. And then unakutana tena wame interchange yuko na Mutale. Unakuta tena upande wa kulia unapata shida. Kwa hiyo Simba wamepata mchezaji ambaye ni wa kisasa, ni material ya kiulaya Ulaya kwa sababu ametoka kule kufanya trial. Na niseme wazi, nilizungumza hapa kabla ya Mpanzu kusajiliwa na Ateba. Nikasema Simba akipata namba 9 wakampata na Elie Mpanzu wanakwenda next level. Finally ubaya ubwela umefanikisha sajili zote hizi mbili katika dakika za lala salama.
Okay.
Kabisa.
Nikwambie nini? Simba wanarudi. Simba wanarudi na kurudi kwao Simba wanatengeneza bomu la atomic.
Okay.
Simba wanatengeneza bomu la atomic. Hili bomu litakuja kumlipukia yeyote wakati wowote. Kwa sababu ukitazama front three yao kwa sasa inatishia amani. I'm telling you, inatishia amani. Yaani ukimtazama Ateba, una kina Mpanzu, sio Tale, Kibu Dennis.
Okay.
Come on.
Hans amefeli majaribio Mpanzu KRC Genk. Nini kilisababisha? Alafu pia tufahamu Madhaifu ya kwake binafsi kama mchezaji, kuna vitu gani ambavyo hana, ili hata wakati ambapo tunaviona vinatokea akiwa anaichezea Simba tusiwe kama strangers, yani tusiwe kama wageni kumbe jamaa hawezi, unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo hebu tufahamu udhaifu wa Mpanzu ili angalau mashabiki wakimuona waseme okay, tayari tushasikia watu wakisema.
Kwa kuunganishia hapo, mimi nimesikia na nimeona jinsi ambavyo anacheza Mpanzu akiwa na mpira ama timu ikiwa na mpira.
Wachambuzi.
Nataka pia kufahamu akiwa anacheza timu ikiwa haina mpira. Tuanze kwanza pale alafu tutamalizia.
Okay.
Well, mimi nimezungumza na mtu wa karibu kwa sababu dili la Mpanzu nimekuwa nalifuatilia, nimekuwa nazungumza na kaka yake, lakini Mpanzu mwenyewe, ingawa kwa bahati mbaya Mpanzu hajui kuzungumza Kiingereza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani yeye ni French tu. Yani hata awali yenyewe inampa shida. Yani Kiingereza kwake ni changamoto kiukweli. Yani always ni French, French, French. Mimi taarifa nilizozipata ni kwamba wazungu hawakuridhika na umri wake kutokana na kilichokuwa mezani kwamba ana miaka kadhaa, lakini wao waligundua ni tofauti.
Yeah.
Ndizo taarifa nilizozipata mimi. Kwa hiyo kwenye issue ya kuperform uwanjani niliambiwa Mpanzu alifanya vizuri sana kwenye trial. Na unaweza ukatazama namba zake pia zilikuwa zinaongea. Aliscore mabao matatu kwenye trial.
Yeah.
My friend, ile ni KRC Genk, timu ambayo inaongoza ligi sasa hivi, Jupiler 1, ligi kuu ya Belgium.
Jupiler Pro.
Jupiler Pro 1. Umeona eh? Ni timu ambayo inaongoza, ni timu ambayo wachezaji wake wakitoka wanaenda kwenye vilabu vikubwa. Umemwona Samatta, umemwona Leon Bailey, sasa hivi anacheza Aston Villa, aliswitch kwenda Bayer Leverkusen. Umemwona Leandro Trossard, El Khannouss.
Kuna Bilal El Khannouss yuko Leicester City.
Yani ni aina ya timu ambayo inaweza kuproduce wachezaji akina Thibaut Courtois.
Yes.
Yani wachezaji direct wanatoka pale wanakwenda kwenye vilabu vikubwa. Kwa hiyo issue ya Mpanzu kufeli, taarifa nilizozipata ndo kama ambazo nilizisema hizo. Lakini kwangu mimi nilichokitazama kwenye game ya Mpanzu, kwa sababu amezoea kucheza kwenye tight areas, ni mzuri kwenye step overs na nini, timu kupoteza mpira ni aina ya winga ambaye ana track back kumsaidia Kapombe au fullback wake kama ni Zimbwe, ya sio abiria.
Yeah. Sio abiria. Yeah.
Of course we kama ni fullback, we ni Zimbwe ni Kapombe, unahitaji timu yako ikipoteza mpira fullback ya track back arudi nyuma, kwa sababu kama unacheza na timu ambayo ina winga mkali na ina fullback ambaye ana overlap, kama winga wako wewe hawezi ku track back, kurudi nyuma kukusaidia, and then muda wote utakuwa unajikuta huko isolated, ni 2v1, ni 2v1, ni rahisi kupitika na kufungwa.
Yeah. Na nikikuongezea, hata ukimsikia Papida anakuambia hawana tofauti sana na Max Nzengeli.
For sure, for sure.
Yeah.
So kwangu mimi nadhani ni usajili mzuri sana kwa Simba, kongole kwao.
Kabisa. Hongera sana mnyama Simba, na bila shaka sajili hizi wakati mwingine zinakuwa na changamoto kweli kweli. Inawezekana ukaleta kundi kubwa la wachezaji.